Kumtaja Yesu sio issue. Wengi tu wanamtaja Yesu lakini ni watu wa Yesu. Ndio wale nakueleza mwisho siku wataulizwa. Watasema Yesu tulifanya miujiza kwa jina lako. Akasema siwajui. Sasa fikiria kama yeye anasema hawajui na alifanya miujiza yake. Si hayo ninayokueleza mimi. Yaani anakuambia mimi sikujui, lakini anasema ulifanya kazi yangu. Kuna watu wanamfanyia kazi Yesu tu. Kuna watu wataokoka kwa kupitia watu wale. Mwingine atavutwa kwa kupitia watu wake, lakini kiongozi mbinguni haendi. Ni wengi hawataenda kwa sababu hiyo. Na mimi niwaambie kitu kingine ambacho watu hawajajua. Mungu huyu anatupenda sana. Tena anatupenda upeo. Kwa nini Mungu anatupenda sana? Asubuhi anatuamsha wote, alafu anatuashia jua, taa. Nyenye mnasahau tu. Hii ni taa, anatuashia asubuhi. Alafu usiku jua analishusha. Kunakuwa na giza. Anakulaza asubuhi anakuamsha tena. Wewe hujawahi kulala usiku. Unapewa kipindi cha kwanza. Ustuke useme, "Hey, kumbe niko hai." Alafu anakupiga kipindi cha pili. Alafu asubuhi anakuamsha tena. Hey, hey, kumekucha. Alafu ni kazi nyepesi ile. Kama kulala hivyo kwa ngumu, hujui uko wapi. Na kuamka nako ni ngumu kuamka asubuhi. Ndio maana mtu asubuhi akiamka kama mshukuru Mungu tunamshangaa. Kwa nini usimshukuru Mungu? Kuamka tu asubuhi. Maana kuamka asubuhi ni shughuli. Unaweza ukapitiliza. Sheria inasemeje? Ukipitiliza umekufa.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma.
Sheria jinsi ilivyowekwa ni kwamba ni lazima ujitambue niko hai. Baada ya kujitambua niko hai unapata kipindi kingine. Kicho kipindi hicho tena inawekwa oni. Kacha. Hey, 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 kumekucha jamani. Hey, anaondoka zake. Mwingine inawekwa off vile vile. Saa 2, saa 3, saa 4 kalala huyo. Sheria kuna semeje? Binadamu huyu kafa. Wanavunja mlango. Sasa hii watu wote hawajui Mungu anatutendea mambo makubwa, lakini kuna watu wanataka kuonyesha kwamba Mungu anatutendea mambo makubwa, lakini Mungu anatutendea mambo mazito sana na anatupenda sana kuliko watu wanavyofikiria. Tena anasema anatupenda upeo. Yaani anatupenda zaidi ya hapa Mungu anavyotupenda. Muda huu tunaoongea hapa, mimi nazungumza haya mate haya, kuyaweka sehemu moja, alafu na kuweza kubalansisha ulimi na sauti inayotoka. Kwa sababu hapa kama kuna speaker. Habari za Mungu achana nazo. Yaani hapa kama kuna speaker, mate apite sehemu yake asipite sehemu ya hewa. Sio nani mpaka hapo. Kwa hiyo vyote hivyo ni Mungu anatupenda. Unapokuwa unakula chakula, anavyobalansisha. Hiki kinatafunwa mpaka kijue, ujue kwamba tayari kimeiva. Kisukume kinaenda. Na kuna kama kitu kimewekwa hapa cha kujua hii ladha ni tamu. Hiyo ladha ikitolewa chakula unachokula chote unaona kama unakula magazeti tu. Lakini kuna kitu kimewekwa hapa, ai samaki mtamu. Yaani kakuwekea kitu hapa. Mungu anavyotupenda. Na ambapo ndio maana sisi tunaamini, Mungu jinsi alivyotutengeneza, alitofautisha na viumbe vyote, alituweka juu sana na anatupenda juu sana tena kuliko watu wanavyofikiria. Akatutofautisha na vyote. Lakini sasa wanadamu ambao wamepewa hivi vitu waweze kusimamia, wanamuona Mungu hovyo. Kwa nini wanamuona hovyo? Hivi fikiria leo mtu anaenda kwa mganga, anaambia nipigie bao ajue mambo ya kesho, kana kwamba Mungu hawezi. Ni dharau iliyoje hiyo. Hiyo inaitwa nini? Hiyo inaitwa shiriki. Yaani unaenda kwa mganga unapigwa bao ujue mambo yake. Hakuna kitu ambacho Mungu hakipendi kinamkasirisha na dharau kubwa kama kwenda kwa mganga. Hapo ndio nisema naitaka hiyo. Mungu hana shida na watu mnaowataka nyie. Mungu shida yake ni hata anahitaji hata mtu mmoja tu. Yeye shida yake, unajua sisi tunataka watu kuwaonyesha ufahari wa dunia hii. Mungu shida yake inawezekana mkutano mzima akahitaji mtu huyu. Basi. Na inawezekana mkutano uliwekwa kwa ajili ya mtu huyu. Mungu hana shida hiyo. Mungu sio maskini kama watu wanavyofikiria. Kwa mtu anafikiri labda Mungu labda ana shida na mambo. Wewe haiwezekani leo unaweka posters huko barabarani unasema nitakuwepo mimi Mlimani City. Alafu Mlimani City unatupa kiingilio. Kwa hiyo unapopiga twanga pepeta na wewe una tofauti gani? Kwa hiyo wewe wa dunia na wa Mungu utatofautishwa vipi? Kimendo kiingilio basi VIP, meza kuu, meza milioni milioni zinashuka. Wewe si na nini laki laki. Wewe ambaye una kitu kabisa huku chini 20,000. Sasa anakuja mtu ambaye hana mia, anataka faraja yake ni Yesu, anafanya mtu mwingine. Mlangoni anazuiliwa nini? Lipa kiingilio. Kama ulipo uingii. Sasa je, kuna tofauti ya Twanga Pepeta na waimbaji wetu? Nataka hilo swali watu waende nalo. Ndio maana nakwambia injili hii ni ngumu. Na sio lazima uifuate, na sio lazima unielewe. Lakini mimi nitapaza sauti kama Mungu anavyonituma nipaze sauti. Narudia tena kwa waimbaji.
Wanasema vile vitu ni gharama. Kwani ulilazimishwa? Nyinyi watu wanaelewa hiki kitu.
Kwani isifanyiwe kanisani hiyo baada ya kwenda Mlimani City?
Kumbe umesema kitu kizuri. Kwa nini sifanyike kanisani mpaka mkafanye huko? Nini? Tamaa za fedha. Watu wanaipenda dunia, waishi maisha mazuri. Uone wanaposema tumebarikiwa na nyumba nzuri na gari. Yesu mwenyewe akasema hata pakuweka tu ubavu wangu wa kulala sina. Je, tunajifunza kwa nani sisi?
Hivi vya kazi bwana. Hizi vitu vya kazi bwana.
Sisi wote tunajifunza kwa Yesu. Kujifunza kwa Yesu, Yesu alivyofanya tunajifunza sisi kwake. Leo hii imekuwa ni biashara, business. Ukumbi, mimi mpaka saa nyingine mimi roho inaniuma sana. Ukumbi umeweka, unaandikwa kabisa na ratiba. Viti 10 vya mbele milioni mbili mbili, milioni moja moja. Yeye vinashuka. Sasa wewe sema hivi, kwa sababu yule bwana nyimbo zake zinanigusa. Mimi ni mtu wa Yesu. Ngoja niende pale. Labda nitafanyaje? Nikabubujike. Roho Mtakatifu akashuka nikiwa pale. Nilikuwa nabubujika na muomba Yesu wangu. Cha ajabu unafika mara hakuna kuingia hapo. Nini anakuambia lete hela. Sasa narudia tena kwa waimbaji. Je, nyinyi ni watu wa dunia hii au ni watu wa mbinguni?
Mchungaji, hapo hapo hawa waimbaji tumeona sasa hivi wakiandaa hizo tamasha, lakini wakiwalika hadi au waimbaji wa Injili wanaalikwa kwenye tamasha la nyimbo za duniani na wanaenda wanafanya collab pia na au waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava.
Ngoja.
Vipi kwa upande huo?
Wewe uone siku hizi unakwambia unataka kutoka, utoke uende wapi? Kila mtu sasa hivi anataka kutoka. Anakwambia tena eti naona wameweka grade eti. Wamesema eti yule eti ni msanii mkubwa, mwinjili wa siku mkubwa yule. Eti kuna underdog. Kwa Yesu hakuna underdog, watu wote ni sawa. Alafu nikwambie kitu, Yesu hana upendeleo. Ile wanaweka madaraja kwamba kuna watu wa injili wakubwa, kuna wainjili wadogo. Eti wanaoimba hao wakubwa hao wadogo. Eti aliyekuja leo eti anasema na mimi siku moja natamani nifikie mafanikio yake. Hasemi nataka nifikie mafanikio kwenda mbinguni, eti sasa nifikie mafanikio kusema eti nimfikie yeye. Haya, baada ya kumfikia yeye, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa vitu kama hivi hakuna mtu anayesema wala hakuna mtu anayekemea. Leo hii imefikia hatua mimi maskini roho inaniuma sana. Wanaovaa watu wa dunia hii na ukiangalia watu wa Kristo ni vitu vile tofauti. Mtofautishe Mkristo na mtu wa dunia hii, wala utofautishi.
Tofautisha.
Nguo ziko hapa, mapaja yako nje, maziwa yamesimama hivi.
Na hicho nilichotaka kuuliza iko
Mimi hii injili ni ngumu. Maziwa yamesimama hivi.
Kristo huyo anaenda kanisani
Mkristo mabega yako wazi, yanaonekana yako kanisani. Kweli?
anakaa mbele.
Anakaa tena wao tena ukiwaona hivi ni wakali kweli kweli. Viatu virefu wanatembea hivi. Anaenda kumwomba Yesu.
Wanasema Mungu anaangalia moyo, angalii mavazi. Wao ndivyo wanavyosema.
Nasema hivi, Mungu anaangalia vyote. Kuanzia appearance ulionayo na hicho cha moyoni ulichopewa na Mungu. Kwa sababu kwa wewe watajifunza wengi na kwa wewe wataanguka wengi. Kwa wewe. Sasa mtumishi wa Mungu kwa umevaa hivyo. Je, wale waumini wakikuona vile, nao ni binadamu, wana ile hali wanaioneje? Mpasuko kama hapa, mpasuko mpaka hapa. Ziwa limesimama hivi. Alafu eti ni Mkristo.
Labda ili andiko lilo
Nguo zimewabana nta. Anaenda kanisani. Sasa hivi vitu hawasemi, sasa inabidi tuseme sasa. Na Yesu anasema wakishindwa kusema hawa, mawe yatasema. Kwani kusema mimi nimependa? Mimi sijasema kwa sijapenda kusema. Ila mimi na wiwa kusema, maana Mungu ananituma niseme, niwaambie watu wa dunia hii.
labda ulikazia kidogo ili linalosema kwamba Mungu anaangalia moyo. Ni kweli mpaka sasa hivi makanisani karibia yote ni baadhi tu unakuta labda wamejifunika vichwa vyao, lakini sasa hivi ni kila msharika, ni kila muumini anavaa hivyo hovyo hovyo, watoto wao wanavaa hovyo hovyo. Ili imekaje mchungaji, labda ulikemee
Umeona watoto wa Kristo wadogo hao, nguo walizovaa, suruali walizovaa. Ukiwauliza hao wanaenda disco na wanaenda kanisani, hawana tofauti. Alafu leo unawaambia eti mambo ya roho, eti hivi vitu ni vya rohoni. Vyote vinaendana na mavazi. Kama hivyo tungetembea uchi. Si watu wa rohoni. Si nitaenda tu niko uchi kanisani. Kwa sababu Mungu haangalii nini? Haangalii mambo ya nguo. Hey, si nitembee tu uchi niende.
sababu nguo za makahaba wanazovaa wao na hadi kanisani wanavaa.
Hey, kwa sababu ukitofautisha mtu wa kanisani na kahaba anaenda kujiuza, hana tofauti. Ndio dunia ilipofikia. Tena kuna makanisa mengine yamefikia hatua sasa hivi wameandika nje kabisa. Nguo fupi hairuhusiwi.
Lakini wanaingia. Labda sikio kukutana na askari mkali akwambia kwa hii hapana. Ndio wengi sasa hivi. Na sasa hivi kwa sababu gani? Sasa hivi kila unayemuona anasimulia tu baraka.
Haraka upate nyumba upate.
Mafanikio ya dunia hii. Wewe unataka baraka sehemu ambayo sio kwenu. Ninyi watu hawajanielewa. Hapa sio kwetu. Na huna guarantee hata kufika hata kesho. Yaani unaenda kulala kuamka kesho sio lazima. Umeamka mshukuru Mungu. Maana unaweza ukatwaliwa tu umelala usiku huo ukafa. Lakini eti leo watu wanaweka, unajua watu kwa sababu wanaipenda dunia imefikia hatua. Unaona wanavyohangaika watu wanaenda mpaka India huko anaenda kutibiwa. Anataka asife. Kama ukufa kwa uzee, utakufa kwa ugonjwa. Yaani hivyo lazima ujue. Na hakuna binadamu aliyezaliwa na mwanamke ambaye hataonja mauti. Utaonja mauti tu. Yaani hiyo ikwepeki. Na utaulizwa, ulipewa miaka 40, ulifanya nini duniani? Ulipewa miaka 60, ulifanya nini? Ulipewa miaka 70. Usifikiri kwamba umepewa kama show kuja duniani eti uzae ujenge nyumba. Hapana. Uliletwa uje umwabudu yeye peke yake aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ambaye ni Alfa na Omega. Yeye ambaye ni mwanzo na mwisho. Yeye ambaye ni niko ambaye niko. Peke yake, hakuna mtu mwingine. Sasa leo hii watu wanaabudu vitu vingi. Huyu anamwabudu huyu, huyu anamwabudu huyu, huyu anamwabudu huyu, huyu anamwabudu huyu. Wengine wanalala na majoka ndani, wengine wanajisaidia vichakani. Wengine wanatembea na mama zao. Yote hao wanataka mali za dunia. Nani anayekemea? Hakuna.
Tunataka tumalize na hili sasa kuhusiana na sasa hivi tunaona shuhuda zimekuwa nyingi. Kuna makanisa mengi watu wanatoa mashuhuda, lakini watu wanatilia mashaka. Mbona hizi shuhuda kama ni uongo? Vipi? Ni kweli kuna shuhuda zingine za uongo au zote ni za ukweli wanazotoa kwa manabii na mitume?
Siku ile nilikueleza kitu kizuri. Shuhuda za Mungu zipo na shuhuda za uongo zipo. Shuhuda za uongo kama nilivyokueleza kwamba Farao alitoa fimbo. Umeelewa? Musa naye alitoa nini?
Fimbo.
Alitoa fimbo. Je, fimbo ya Musa haikuwa nyoka?
Ilikuwa nyoka.
Je, ya Farao haikuwa nyoka?
Ilikuwa nyoka.
Ngoma imeishia pale. Si ngoma ni draw. Si unaelewa mpaka hapo?
Ingekuwa
Kumbuka ile niliyokuambia mwanzoni kwamba hivi, shetani ni mungu wa dunia hii na kapewa nguvu na kapewa mamlaka, na yeye anaweza kawapa watu wake, sema nawapa ni wapendao. Na ukiniabudu mimi nitakupa. Wangapi wanaomwabudu sasa hivi shetani? Wengi wanapewa. Si umeelewa mpaka hapo? Ndio maana nikarudia nikamwambiaje, shuhuda za uongo unazoziona zingine ni za kutengeneza. Mwingine ana pepo la uaguzi analo, anatembea nalo. Linakuja tu nakwambia wewe jana ukula, wewe unadaiwa, wewe bwana mtoto wako anaumwa. Mbona unastuka, hey, amejuaje mambo? Mtumishi wa Mungu kweli? Kumbe sio mtumishi wa Mungu. Sasa hao ndo sasa hivi baadhi yao wako wengi mjini. Na wanasumbua wengi na wanapotosha wengi. Ndio ile neno linalokuja kwamba ndio ile unasemeje, watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Acha ile kukosa maarifa. Acha ile kukosa maarifa. Maana yake sasa leo hii mwanadamu kwa uzuri Mungu aliyompa, uwezo aliyompa, leo inafikia hatua mtu ole wake yeye amtegemeaye nani? Mwanadamu. Akaandika tena ole wake. Ole wake yeye amtegemeaye mwanadamu. Sasa uone watu wanavyoenda kwa waganga. Mwingine mpaka anabua mairizi anatembea. Acha irizi tu. Acha irizi tu. Mwingine anamwambia akachukue kitu fulani kakifukie kwenye nyumba. Mwingine kakifukia chini ya mlango. Eti zindiko.
First unakuja.
Kana kwamba Mungu hawezi akazingira ile nyumba.
Unakuja kumwaga hapo wewe.
Kwa hiyo sasa washirikina wameongezeka, hasa watu wanaotaka vyeo ndio wako hivi kwa waganga. Hivi mwaka huu nakwambia uchaguzi huu, wewe utakuja kuniambia. Kila mtu anataka kwenda kwa mganga. Nini? Nataka nipate madaraka. Nini nibaki madarakani? Ndio dunia inakoendea sasa hivi, kana kwamba Mungu hawezi. Ukiwauliza vipi akwambia huko tutajua, tutajua. Moto ule ni usiku na mchana. Jehanamu ni watu wanafanulia. Jehanamu sio kwamba utaingia asubuhi utatoka jioni. Jehanamu ni no stop. Daily ndio sehemu pekee yake Mungu atakuwa na huruma. Jehanamu. Watu ataomba mtu asema nitoke, nitubu, nirudi, akwambia wapi? Nilikupa miaka 60, nilikupa miaka 70. Huku duniani ulishindwa kunigeuka. Watumishi walikuwepo, walikuwa wanaambia wache dhambi kusikia. Leo uje leo ndo utabadilika. Maana yake nini? Jehanamu ni usiku na mchana. Ndugu zangu, narudia tena. Jehanamu ni usiku na mchana. Omba mwisho mwema. Mwisho mwema usiokaenda jehanamu. Yaani narudia tena. Jehanamu ni usiku na ndio maana unakuta mtu anaachwa. Azidi kuishi muda mrefu.
Ili mradi amrudie Mungu asije akaenda jehanamu. Jehanamu alitayarishiwa shetani peke yake, lakini anataka kwenda peke yake, anataka aende na watu. Nini ndio mambo naona ya dunia? Tamaa za dunia. Ndio dunia ilipofikia hapo.
Na mchungaji, kweli mambo ni mengi, tunatamani tuendelee kuzungumza, lakini kutokana na muda unatupa mkono, tunaomba tuwape siku nyingine. Na mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ, nikwambie kwamba endelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe, lakini pia kuweka comment yako kujua nini ambacho umeelewa kupitia mchungaji huyu wa Simba. Najua unataka kuuliza swali kwamba kwa nini yeye anashabikia mpira, ataja kutujibu siku nyingine. Asante.